To my channel. And also press this bell icon.
Bana, nipo na mchungaji wa Simba hapa tukiwa tunaendelea kuizungumza michezo na taarifa ni nyingi ambazo zimekuwa zinaendelea kuchukua nafasi. Simba uso kwa uso na Mohamed Damaro kuhoji uraia wake. Hii imekaje? Mchungaji, upo vizuri?
Tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanasonga.
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu.
Bila shida yoyote.
Na wachezaji tushawaombea, tumemaliza jana wachezaji sita. Tunamshukuru Mungu maana wale sasa hivi watakaa katika uvuli ule wa kutopata majeruhi tena.
Na mambo
Unakumbuka wachezaji?
Kuna Libasse.
Libasse ambao tulimwombea kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili, Libasse. Acha Libasse, alafu kuna Ture, Ismail Ture, alafu kuna kipa, umeona bana? Alafu kuna Innocent Olemba, haya, alafu kuna Oura na Kibabage. Ehe, hao tumewaombea jana, juzi na jana. Mungu ni mwaminifu, hawatapata injury tena.
Bwana sawa, mmeenda kuhoji uraia wa Mohamed Damaro kutaka kufahamu zaidi. Mwanasheria wa Simba juzi alifika kwenye viunga vya TFF kwenda kusikiliza, lakini kwa bahati mbaya Young Africans pamoja na mchezaji hawajafika. Simba ni kama kuna kitu mnakitafuta hivi, mchungaji.
Ukishaona mtu mpaka anaenda kushtakiwa ana kipengele cha mtu kunyang'anywa point.
Eh?
Yaani ukishaona mtu mpaka anaenda kushtaki ana kipengele cha kujua anaenda kushinda. Naona umenielewa hapo. Kwa hiyo Simba wamefanya jambo la kisheria.
Simba
Amefanya jambo la kisheria.
Sheria iko wapi?
Kafu wana jina linasoma hapana, yule jamani mwingine bado. Si umeelewa? Huku inasomeka kwamba ni Mtanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu kinaenda kufanyika. Yanga sijajua kwamba Yanga kwenye hilo wanaweza kachomoka. Unajua Simba hawakurupukagi. Nakumbuka Simba kesi zote ambazo wameenda kusimamia wameshinda. Hakuna kesi ambayo wamewahi kwenda wakashindwa. Ila Yanga kesi zao nyingi sana wameenda wameshindwa. Ni tofauti na Simba. Simba hawakurupuki. Mpaka wameenda kupeleka hilo shtaka, wanajua ni wapi mlango wa kuweza kutokea. Kwa hiyo ni tuangalie, tujue, ngoja tuone mpaka mwisho, lakini kuna hatihati Yanga kuja kunyang'anywa point. Kuna hatihati Yanga kunyang'anywa point na faini juu. Hatihati ipo. Ndio maana ile swali langu la msingi nalo kuambia kwamba ulivyoniuliza, jibu langu la msingi ni kwamba ukiona mtu ameshtaki kuna loophole ipo ambayo inampa nafasi kwenda kushinda. Mtu hawezi kushtaki bila kukaa chini akapiga hesabu kwamba wapi naweza nikashinda. Unanielewa lakini? Hujanielewa. Ukitaka kujenga nyumba au gorofa lazima ukae chini kupiga hesabu ili uweze kujenga. Simba nao walichofanya au uongozi ulichofanya au mwanasheria wa Simba alichofanya, mpaka anashtaki alijua kuna loophole ipo ambayo inaweza kusababisha Simba kupata nini? Kupata haki yao. Haki yake ni vipi? Kwamba kunyang'anywa Yanga pointi
ndicho ambacho anakitaka.
Ndio hilo swala la msingi. Sasa kama ikigundulika hivyo usanyang'anywa pointi.
Na wewe unaona Yanga wakinyang'anywa pointi angali TFF ndio amemruhusu mchezaji kucheza.
Tutaangalia chanzo ni nini. Chanzo ni nini, na TFF kama wamebariki itaenda mpaka TFF na itawakuta mpaka Yanga. Uwezo kwa hapa rungu TFF kama kweli hilo swala lipo la kuweza kupata upenyo wa kushinda. Kama watashinda ndio itakachofuata, Afrika itafuata kitu gani? Kwa hiyo Simba wamepeleka hayo malalamiko na hayo malalamiko yao wana uhakika kwamba wanaweza kashinda, na ukiangalia kweli wanaweza kashinda kutokana na hali halisi jinsi ilivyo.
Ukiangalia mnyama ana hoja, wewe kwako wewe sasa mchungaji, ambavyo unatazama unasema bana kweli yes, mnyama pale ana hoja.
Mnyama ana hoja kwa sababu huwezi ukaenda kumshtaki mtu polisi, umeona bana, bila kujua kwamba kuna loophole ya kushinda. Ndio ile kule kwa msingi. Kuna vitu vingine unaangalia, je, nikienda naweza kashinda? Kabla hujaenda. Unapitia vipengele, unapitia wanasheria wanapitia, wanakuambia hapa ni sawa sana mtu aliyepeleka shtaka polisi. Wanakuambia hapa kuna kesi ya kufanya nini? Kesi ya kujibu. Kama hamna wanaachana nayo. Kwa hiyo wanao walishaona kwamba hapa kuna kesi ya kwenda kujibu. Kwa hiyo tutegemee Yanga kwenda kupata kupigwa faini, Yanga kupigwa faini ama kunyang'anywa pointi ama kufungiwa au vyote kwa pamoja.
Young Africans hao mchungaji.
Nasema vinaweza vikatokea. Sina wanasema vinaweza vikatokea. Kwa sababu leo hii ukisema wabane TFF, TFF nao wanaangalia details za kutoka Yanga. Alafu ndo wanapitisha. Uwezo ukapitisha TFF ukapitisha kitu bila kupata detail kamili za kutoka upande wa huko. Kwa kama walikiuka upande wa Yanga, TFF hawana makosa. Kwa hiyo tuone mpaka mwisho itakavyokuwa, lakini kuna kesi ya msingi hapo ya kujibu.
Ni kama hujuma, wengi wanaweza wakasema kwamba sababu ligi inaelekea ukingoni hivi sasa na pressure ya ubingwa imekuwa kubwa, wengi wanaweza wakasema kwamba pressure ya ligi ndio ikawa pia inachangia yote haya.
Ukiangalia kwa ujumla ni kwamba Yanga akitaka kupoteza siku zote panakuwa na matatizo mengi sana. Yanga siku zote akitaka kupoteza kunakuwa na, ujue Yanga safari hii anaenda kwenye uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti na hisi mwezi wa saba. Kwa hiyo yatajitokeza mambo mengi sana. Kumbuka leo kwa madarakani sio wote wanampenda. Umeona bana? Lakini mimi kwa sababu ni muumini wa Hersi na mimi ni shabiki wake, ni rafiki yake, ningetamani sana mwezi wa saba arudi.
Eh?
Yeah. Mimi katika viongozi ambao nawakubali siku zote Hersi namkubali. Hiyo inajulikana wazi. Hersi namkubali.
Wewe ni muumini wake sana.
Ni muumini wake. Utofauti tu ni vilabu. Kwamba yeye yuko Yanga, mimi niko Simba. Hai, ujue kuna
Wewe unamkubali sana Hersi.
Namkubali.
Vitu gani ambavyo unaweza kusema vina Hersi vina
jinsi anavyohandle vitu. Anavyohandle hivi vitu hivi lazima mkubali. Na tumekuja kuimprove CAF wakaonyesha, wakamkubali nao wakampa kamati. Hajakaa vizuri FIFA nao wakaja wakampa kamati. Ni jinsi gani unaona kwamba Hersi ni mtu ambaye ni kiongozi. Sasa utofauti unakujeje watu walivyojiwekea? Ukiwa Simba hutakiwi kumsifia mtu aliyoko upande wa Yanga. Sasa hayo ni mambo ya kizamani sana. Au ukiwa Yanga huwezi kumsifia kiongozi aliyoko Simba. Mbona kuna watu walikuwa wanamsifia sana marehemu Hans Poppe. Wa watu wa Yanga walikuwa wanamsifia na kwa anasema. Umeona? Aina ya utendaji wake wa nini? Wa kazi. Mtu akiwa na weledi usiangalie upande. Mtu hata kama yuko kokote, kwa sababu anafanya kazi nzuri, mpe hongera zake. Yaani si mimi sio leo tu. Na bahati nzuri unajua. Toka siku nyingi ni mtu ambaye mimi na appreciate sana. Sana jinsi anavyoendo mambo yake. Usipende kuangalia vitu kwa sababu yuko Yanga. Huu ni ushamba na huu sio mpira. Kuna watu mpira wanaweka kama chuki. Mpira sio chuki. Mpira ni furaha. Sio, unanielewa mpaka hapo? Sasa mtu wa Simba akisikia hivi ati anakasirika. Sasa wewe sio mtu wa mpira, wewe ndio wale wa mashabiki kwamba watu wako aina hizi tatu. Oya oya, kufia timu, umeona bana? Na mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi mtu wa mpira, mimi sibagui. Ndio maana watu wakasema yule ni mchungaji, mimi sibaguagi.
Sawa, mchungaji, Turudi kwenye hii Damaro hapa.
Nitanyoosha hivi kama ilivyo.
Simba kuna namna ambavyo ni kama walikuwa wanapushi, lakini wengi wanajiuliza kwa nini hivi vilabu vingine visibuke na kudai ya madai, kwa nini Simba?
Ni lazima iwe Simba kutokana na nini? Lolote likitokea kwenye nchi hii linalohusu Simba, Yanga lazima asimame. Lolote litakalotokea kwenye nchi hii linalohusu Simba, Yanga, Simba lazima asimame. Hiyo ndio nature ambayo ndio vilabu vikubwa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumsikia mtu wa maji maji akahangaika nayo kitu. Haiwezekani. Lazima awe mmoja wapo kati ya Simba na Yanga. Mmoja ndio aweze kusimama. Na hiyo watu wanasimama kwa sababu tayari kuna lupo inaonyesha kuna ushindi. Huwezi ukaenda kushtaki kitu bila kujua kwamba kuna ushindi mbele. Hao watu sio wananielewa lakini. Yaani mtu anaweza akakurupuka ukaenda mahakamani ukaenda kushtaki kitu ambacho huna uhakika kwamba yani huna kitu kinachokupa sababu au huna asilimia hata 50 au 70 ya kusema naweza nikashinda. Huwezi. Ukiona mtu anafanya hivyo ujue tayari kuna dalili za ushindi. Ndio maana mwanasheria wa Simba akaenda kufanya hiyo kitu.
Mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Simba.